Wenye redio tusaidie, ni sacrifice, tunajitoa mhanga, tusio wachache, tuwe wengi. Ndugu makamu mwenyekiti, ndugu katibu mkuu, ndugu katibu mwenezi na mjumbe wa kamati kuu ya TLP Mama Mrema na mgombea wetu wa mkoa wa Rukwa. Ndugu waandishi wa habari, leo chama chetu cha Tanzania Labour Party kinatoa tamko la kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuelekea uchaguzi wa tarehe 25 mwezi wa 10 2020. Kwa hiyo hili litakuwa tamko letu. Ndugu wa Tanzania wenzetu, sisi wanachama, wafuasi na wapenzi wa chama cha Tanzania Labour Party TLP, kwa kauli moja ya kizalendo kwa nchi yetu Tanzania na kwa kuzingatia ibara 29.0 ya katiba ya chama chetu cha TLP toleo la mwaka 2009, tumeamua kwa sauti moja, kwa kauli moja kumuunga mkono mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 25 mwezi wa 10 2020 bila ahadi. Naomba Watanzania wajue, bila ahadi zozote wala makubaliano yoyote baina yetu zaidi ya uzalendo kwa taifa letu la Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzetu, ifahamike kuwa azimio hili la kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli lilifikiwa baada ya kutafiti, baada ya kudadisi na baada ya kujiridhisha pasipo shaka yoyote juu ya kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa zinavunja rekodi zilizowekwa tangu enzi za mkoloni, zinaacha alama kwa kizazi hiki na kizazi kijacho, zinalipeleka taifa kwa kasi kwenye uchumi wa kati, zinadumisha amani, upendo na mshikamano wa taifa letu. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kikao cha halmashauri kuu ya chama chetu kilichokutana tarehe 4 mwezi wa 5 2019. Pamoja na maazimio mengine, kikao kiliazimia kila mjumbe, kila mwanachama apitie nukta kwa nukta kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwenye ardhi ya Tanzania, ya taifa hili la Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzetu, baada ya mwaka mmoja kupita, kamati kuu ya chama na halmashauri kuu ya chama ziliketi tena tarehe 8 mwezi wa 5 2020 jijini Dar es Salaam, huku agenda namba 1 ikiwa ni tathmini ya kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. 98% ya wajumbe kwenye kamati kuu na 100% kwenye halmashauri kuu walitoa pendekezo la TLP kutoweka mgombea urais bara na badala yake chama kimuunge mkono mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu wa Tanzania wenzetu, chombo cha juu kabisa Cha maamuzi ya chama chetu cha Tanzania Labour Party ni mkutano mkuu wa TLP wa taifa ambao uliketi tarehe 9 mwezi wa 5 2020 hapa hapa jijini Dar es Salaam, pamoja na wageni mbalimbali toka vyama rafiki. Alikuwepo pia Mheshimiwa ndugu Humphrey Polepole toka chama tawala ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho aliyehudhuria kwa niaba ya katibu mkuu wa CCM Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali Kakurwa, na kwa umuhimu sana alihudhuria pia naibu msajili wa vyama vya siasa nchini Mheshimiwa Sistus Nyahoza. Ndugu wa Tanzania wenzetu, baada ya taarifa hiyo, mnafahamu miongoni mwa malengo ya chama chochote cha siasa ikiwemo Tanzania Labour Party ni kushika dola, yani kutawala. Ishara ya chama kutaka kushika dola, kushika serikali ni kuwa na mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Sisi Tanzania Labour Party chini ya mwenyekiti wetu mzalendo wa maneno na matendo, naibu waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Dr. Augustino Lyatonga Mrema, tumekubaliana kwa kauli moja, kwa sauti moja, tutamuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 kwa hali na mali, kama ishara ya uzalendo wetu kwa taifa letu, kwa manufaa yetu sasa na manufaa ya watoto wetu. Ndugu wa Tanzania wenzetu, ifahamike kuwa mpaka tarehe 9 mwezi wa 5 2020, siku ya mkutano mkuu, tayari tulishapokea nia za wanachama wawili waliotaka kumkabili vikali Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Lakini chama chetu kupitia vikao vyake kimewashauri na wao kwa uzalendo wao kwa nchi yao wamekubali kwa moyo safi kumuunga mkono na kumwachia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aendelee, kwani yuko katika uelekeo wa kweli na sahihi kwa taifa letu hili lilodumu na umaskini kwa muda mrefu, tena bila sababu za msingi. Ndugu wa Tanzania wenzetu, kwa kuzingatia imani ya 4 ya Tanzania Labour Party inayosema kazi ni msingi wa demokrasia, na kwa kuzingatia kazi kubwa na nzuri anazofanya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, sisi Tanzania Labour Party tunazitambua na kuzithamini kazi hizi kwa vitendo, kwa kutoa chama chetu pendwa cha TLP. Narudia hapa, tunazitambua na tunazithamini kwa kutoa chama chetu pendwa cha TLP bara kama ishara ya uzalendo wetu na upendo wetu kwa nchi yetu, ili kitumike kama nyenzo za kusaidia na kurahisisha ushindi wa kishindo wa Mheshimiwa Dr. Pombe Joseph Magufuli kwenye nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pekee. Aidha, chama chetu kitasimamisha wagombea wenye sifa madhubuti kwenye majimbo yote 264 na kata zote 3956. Wakati Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Juma tayari amekwisha tangaza kugombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia chama chetu hiki pendwa cha Tanzania Labour Party. Ndugu wa Tanzania wenzetu, chama chetu cha TLP kwa unyenyekevu mkubwa Kinawakaribisha wale wote wenye nia ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kumnadi kwa wananchi kupitia jukwaa la ugombea kwenye nafasi ya ubunge wa GMT na udiwani, ili mwisho wa siku ninyi na wenye nia moja atimize ndoto yake, na wote kwa umoja na uzalendo wetu mkalijenge taifa letu kwa kumsaidia rais ajaye Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia bunge la 12 kama wabunge wa GMT na halmashauri zetu kama madiwani. Sisi TLP tunaamini kama mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli atasaidiwa na wagombea wawili katika kila jimbo, kata za GMT, yaani yule toka chama chake cha CCM na wa pili kutoka chama chetu cha TLP. Hakika ushindi atakaopata utatikisa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na hii ni kuonyesha dunia uzalendo wetu katika kumpigania mzalendo wetu wa kweli ambaye ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2020. Jimbo la Vunjo haliwezi kunitoa roho mimi. Usacrifice chama chako, chama cha Watanzania waliokiunda kwa jasho. Au sijui tunataka ubunge wa Dezo. Nani anakuja hapa kupata ubunge wa Dezo? Wa kazi gani? Je, ni lazima? Kwa sababu ya yale maneno ya kipuuzi yanayosemwa, ndio sababu kwa waiteni mtusaidie kuchapa ili wasiotuelewa waelewe, na ambao uzalendo umewapungua waweze kupata uzalendo. Ndio maombi yangu kwenu ninyi waheshimiwa waandishi wa habari, mtusaidie hii message ifike kwa wananchi. Asanteni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.